Mkubwa na security kubwa, kila mambo aliyofanya kwa nafahamu, tukaambiwa usifanye hivi. Lakini jambo la pili, kugomea mechi hapana. Siku tunataka tumfunge mara saba, sio hawa mashabiki, kwa sababu wanapiga mdomo, wanatukana viongozi wao, tuwafunge mdomo. Kwa hiyo mashabiki ambao wanatakiwa kufungwa hawajafungwa, wako pembeni, wamekuwa walinzi, kwa wataendelea kuwatukana wale viongozi kwa sababu hawajaonekana madhaifu yao, si unanielewa? Lakini tumenyimwa penalti tatu. Ni binadamu gani mwenye kiwango cha uvumilivu namna hiyo? Penalti ya kwanza tumestahili kupata penalti, refa kaeka mfukoni. Ya pili tumestahili kaeka mfukoni. Ya tatu, hawa umma, hawa mashabiki ambao wamekuja kutunga mkono, hawa ni binadamu na wanaona kwa huyu, manake hii timu inakandamizwa. Wale ndio akafanya akachukua ile jambo. Wachezaji walibaki uwanjani, si ndio? Lakini kulingana na ile changamoto ya mwamuzi ndio akatokea yale. Sasa na nyie ni watu ambao mmeona yale matukio, mtusaidie kwa umma. Je, inastahili penalti au sio penalti? Lakini kwa macho ya kawaida lazima ni hapa ya mwisho hii. Huyu lineman huyu mwanadada huyu kafanya kabisa hivi hivi, faulo penalti. Nenda kaangalia mechi karudie. Kafanya hivi, anamwambia mwamuzi nini? Ni penalti. Na hata kwenda mwamuzi mwanamke ameza filimbi. Sasa hiyo yote tumezungumza kwa ajili ya huu mpira. Lakini watu, mwalimu Yanga amemuona anapocheza, Mzaramo ameonekana, Dr. Mo ameonekana.
Akawafunga Dr. Mo.
Kawafunga katika katoa pasi mtu wa ligi kuu, hata kama usingefunga. Yaani mtu katoa pasi basi mtu wa ligi kuu. Yaani mtu anashinda ligi kuu muda wote, anakuja kushindana na watu ambao kwenye timu. Sio leo. Kwa sababu nikwambia mpira ni mchezo wa nyakati. Kwa umri wetu ungecheza, ndio tulicheza. Kwa sasa kulingana na majukumu yametubana, tunapata mazoezi madogo madogo tunacheza, lakini kwa kiujumla hatuchezi kama unapocheza ligi kuu. Kwa hiyo hata tunacheza ligi kuu unashindana na mimi ambayo nimeacha mpira miaka 8. Au unaona? Na nyinyi mmenjoy kuona watu ambao ligi kuu wakati mnataka muone mashabiki wa Kisugu, wakina Jiji, sio mnataka kuona hao. Wakina mchungaji, malaika wa Simba maskini ya Mungu. Sio benchi tu, amekaa jukwani kwa mashabiki.
Anaendelea kuwa shabiki.
Si unaelewa? Yaani malaika wa Simba mazoezi anafanya, hajakaa kwenye benchi, jukwaani. Kamleta Beni Kinyaia. Beni Kinyaia unamjua? Beni Kinyaia Simba tangu lini? Umemuona katika mechi ya Simba? Kuna mazoezi umemuona? Mambo ya nguvu.
Kwa maana mkaamua kususa.
Sio sisi tumesusa. Wenye timu yao ndio wamesema hii mechi kulingana na mazingira ipigwe siku nyingine, kwa leo ishie hapa.
Kwa hiyo mmeridhika?
Kwa mmeridhika kususa.
Sio kuridhika kususa. Wenye timu yao, hii timu wamekuja wote wamesema hii mechi fanyaje kulingana na changamoto ya marefari, sio sisi.